Kama njia mojawapo ya kukabili umaskini na changamoto za kiuchumi nchini, katibu wa kudumu anayesimamia mpango wa hazina ya Hustler Fund, Susan Mang'eni, amewahimiza walimu wa shule za msingi kuwafunza watoto kuhusu umuhimu wa kuwekeza na kufanya biashara. Akiongea wakati wa mkutano wa kila mwaka wa chama cha walimu cha Ng'arisha katika kaunti ya Bungoma, Mang'eni amesema kuwa Wakenya wengi hawatilii maanani umuhimu wa kuwekeza, kufanya biashara na kuchukua mikopo kwa kukosa ufahamu wa kutosha, hivyo basi kuathiri uchumi na nchi. Ni kauli ambayo imeungwa mkono na mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Ng'arisha ambaye ni Benedict Wekesa, ambaye pia vilevile amekata kauli ya kushirikiana na serikali kuendeleza malengo ya kuwekeza kupitia kwa mikopo.
Hit 1 year to go, that's when you start scrambling around. Madeni zimejaa, watoto mmesomesha hawana kazi. The initiative which you are having are not in any way competing. And it's very good to clear that, are not in any way competing. It's an intervention. For example, Hustler Fund is an intervention. We are intervening on the ability of majority of Kenyans to be served by the SACCOs, to be served by the banks, because most of them are not being served. They are not being served because they cannot access the conventional collaterals like title deed. Most of our wananchis do not have formal employment, so you cannot expect them to borrow loan against their payslip. So when we improve the credit market, when we address the market failures where majority of Kenyans are not, and also just make sure that the people, the customer base that the SACCOs will be looking into are credible enough also to sustain their business model. I want to say that if we need to inculcate a culture, for us to inculcate a culture of saving in this country, then we must begin addressing it in early years of our population, because that's where now a citizen will grow up, understanding and underscoring the beauty of saving, the beauty of starting to populate your assets, because you see, saving is your financial assets. And probably that's one way that will make us also, elevate poverty in our household, so that now the parents can now start focusing on the most critical thing. I used an example, for example, majority of our kids really identify or realize their talents later, when it's not even, for example, we've seen footballers on a number of occasions. We have our footballers until they reach secondary school, where now their skills can be seen and the scouts can come there. They've lost a lot of time. So that time lost, if we had find a way of managing that in early years, we start identifying that talent at age 7, 8, and 9, it will be very helpful. But today, we have competing priorities. If we pull together our children to start, underscoring why we should start saving, when they grow up in adulthood, we are not going to do a lot of advocacy to try and change. The mindset will already be formed.
Sisi tuko tayari kufanya kazi na serikali, sababu serikali yetu inajenga wananchi, hata na sisi tunajenga wananchi. Mahali tunaweza kusaidia ama kusaidiana na serikali ama serikali inatusaidia ili tufikie wananchi, sisi tuko tayari na tutafanya nao kazi hiyo. Ni sawa, kwa sababu wakipata kwangu alafu waongeze ile ya serikali watakuwa sawa sawa, kwa sababu pesa yao itaongezeka na maendeleo itakuwa makubwa.
Mtazamaji, tukiachana na